Shabiki wakiingia kwa mbwembwe uwanjani kabla ya kuanza kwa fainali ya kuwania kombe la Vingunguti kati ya Freemason na Guantanamo. Mechi hii ilitawaliwa na vituko mbalimbali ikiwa ni pamoja na imani za kishirikina, ambapo haikujulikana mara moja ni nani hasa aliyetupa ndimu zilizochomekwa sindano uwanjani na kumlazimisha refa wa mchezo huo kusimamisha pambano hili ili kuzitoa ndimu hizo. Mratibu wa mashindano hayo Spia Mbwembwe akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo huo amezitaka timu zinazoshiriki mashindano mbalimbali nchini kuachana na imani za kishirikina, badala yake wacheze soka.
Naomba wananchi wa Vingunguti tubadilike. Vingunguti bila ghasia kwenye soka inawezekana. Kwa sababu ni mashindano na tujui nini maana yao wao. Sisi refari ya Mwamoku kusema tukatoa ndimu na sindano, lakini wao waliotupa wanajua nini maana yao, sisi hatujui.
Wachezaji nao wakazungumzia mchezo huo.
Vitu vingi tumepatikanika, vipaji kama hivyo vimeonekana. Nashukuru Mungu, ndio jambo la muhimu zaidi. Tumezidiwa tu kamati za ufundi, lakini mpira ndio hivyo tu, bahati mbaya tupata.
Timu ya Freemason ikiongozwa na wakongwe waliotamba kwenye soka la Tanzania Shaban Kisiga na Haruna Moshi Boban imeibuka na ubingwa huo na kuzawadiwa zawadi ya ng'ombe na kombe baada ya kuifunga Guantanamo mabao 2-0. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.